Hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule,
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Ndugu, jamaa na marafiki, tunapokuwa mbele ya tukio kama hii, sherti tufahamu ya kwamba maisha ya mwanadamu ni kama majani, na mema yote tunayotenda ni sawa na maua. Majani ukauka, mwishowe huoza. Maua unyauka na kufifia, na yote yanapita. Kwa hiyo basi, kwa kuwa sisi wanadamu tunadanganyika, tunabebwa na anasa za dunia, huruma na mgamia Mungu Mwenyezi. Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombee kwa Bwana Mungu Mwenyezi. Tuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufike kwenye uzima wa milele.
Karibu familia.
Bechito bose bitu eke munu mwalo tubashe ilakana na utu mwamba wa bulambo umakene na swakilwa ninaumbilila Mungwe byasalangwa na ibunde ya mwenda bulambo ejo inotoe ni wechilonge tonaomalizi irungwa utuba ibe tulina enwa etuhungwa uli etolombochi yabana wa bulambo nonyarugusu naishi atwaotole ino maike omeza niwambalonge tuchange ile asalangwa itose elecha ubanda na bulamu bwa msiwa.
Hotuba fupi ya maisha ya marehemu Mne Osesia Sikabwe aliyefariki tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Marehemu alijulikana kwa jina la Mne Osesia Sikabwe. Ni mtoto wa Bashimwenda Bashala ka nyumba ya Ikila Mwipwa wa Balenge Basimukindje. Alizaliwa mwaka wa 1945 Pakisangani Lutweko. Aliolewa na Wilonja Rafael wa Bashalaka Basimwenda na kuzaa watoto 7 wakiwemo wanaume 3 na wanawake 4. Ameacha wajukuu 74 na vitukuu 71. Baba yake aliitwa Ishi Abu Umwe na mama yake Binwa Namweni. Ameishi duniani miaka 78. Magonjwa. Marehemu alianza kujisikia mwili baridi siku ya pili, akapewa dawa za malaria pale hospitali. Ilipofika siku ya tatu akaanza kusikia mguu kuuma, hatimaye kuvimba hadi kupasuka. Jumapili akapelekwa hospitali na saa 9 akaaga dunia. Kazi, marehemu alikuwa mkulima. Ni wechi miwa malungi. Asante.
Enu miwechi miomo nikyo bambembe munge witombo nikyo onditende bembe manga muchange ine mebembe inole mbele yenu nikyo buchiwa imingulu already masa nile mshimwenda na ine iwalola bana babulambo nunkambi nikyo bana lola basango betu ba ulu na babungwe betu ba ulu na ine mwenda imela na uno mwamona wa imana hano numsoshi mwende sango iwete inu ililo miwechi tolondo toso twainu ililo tule mabo mono mzee na ine tu na imana lombakalwa ibwela betu bana bamlume na bamachi twikyo tumi enye tumi wechi kama twana pate bachete inu twikyo bundano bo bitole betunu mbachisatu na twikyo bana cheto kaichibele yabana banlume babasango n'ababungwe n'abashimwenda n'abana bamachi yabasango n'ababungwe n'abashimwenda miwechi natole n'abato deja bato bosobola bale hano bo ongola cheto falanga bato babiri nishimu onda baule hano mumone bo mbakata mu ite itebo ubulunge benu muchwa ongola falanga kama balanu abo ibashekenene bamone na ulo mwalo wose. Karibu mwambaka mse aya ule ono mwambaka omulwete ano acho Ononse abe namba yetu yose yabasango n'ababungwe n'abashimwenda mukabere ni faranga na bano bawambaka babele bana ibaete karatashi y'abana bamlome basango babongwe n'abashimwenda bose mukabele bano bawambaka faranga boya banyatanyata numba tunno hapana muitani bo nno nunga shilonge bere niwechi onge eyo tataka tumubere
Niwechilonge
Brother, sogea kidogo huko. Hapa jua.
miomo benu bose nimotakitenda nibo mtu abochwa mikongo inachi na wetano bila bisambo tukile lititwa unga utuba ya familia msewa ashika malango mabula ubio bisambo byose bile binatuungana muno msangano mubane olono suku tuombolela ng'ando usukulu asatu ndetobe hano wetakana mpaka usukulu asatu tuwe twasongwelo na ele twa onja mwingine ono msangano twachinje omuchunge miono ngama ole mtu waba umodai marehemu atwa moneno ino ibonde iyo jibu nangama ole mtu ushimodai wana marehemu atwa monebo ibonde iyo jibu.
Unaona kijana? Unaona kijana? Ule ni kijana mwenzio.
Asante. Kijiji
Reza ukimbizi.
Beno ni uwechi longe. Sawa, nadhani sisi wote ambao tumefika hapa tumefika kwa ajili ya kusindikiza marehemu, na mimi kabla ya kuongea mawili matatu, niombe nimkaribishe tu katibu wa zoni kama kiongozi wetu aongee mawili matatu, baadaye nitamalizia. Karibu kiongozi.
Tuseme tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa niaba ya zoni yetu ya tano, kwa kweli tunayo masikitiko makubwa wakati tunapoona maiti mbele zetu. Huyu ni mama wetu mkubwa ambaye alikuwa msaada tosha, lakini pamoja na haya, kwa maana imeandikwa, haya yametimilika. Kwa hiyo mengi tutayapokea kwa kiongozi. Asanteni sana.
Beno ni uwechi longe. Nataka niambie umati huu ya kwamba kijiji cha Detroit kwa kweli kinapatikana katika wakati mgumu sana. Leo hii tuko na maiti mbili. Maiti moja iko mbele yetu hapa, mama yetu katuacha, lakini vile vile tuna mama yetu mwingine ambaye tuliishi naye hapa Nyarugusu katika kijiji cha Detroit, akapata neema pamoja na familia ya kwenda Marekani. Alitoka ni mdhaifu, lakini tangu jana vile vile alikata roho. Ina maana kijiji cha Detroit kina misiba miwili, mama yetu hapa na mama yake ya John. John alikuwa ni mwalimu professeur ku Lycée de la Paix hapa kambini Nyarugusu. Kwa hiyo wakati ni mgumu, tunaomba faraja kutoka kwa watu wa Mungu. Ni wetu. Pili, mimi ni washukuru watu wote tu ambao waliacha shughuli zao Na kuja kuambatana pamoja nasi bila kutenga kando familia. Tuwashukuru sana, kwa kweli ni jambo la heri. Lakini vile vile nitaka kusema ya kwamba sisi wote tumesikia hotuba ya familia. Familia nasema hivi, mtu aligonjwa tangu siku ya pili. Ugonjwa ulianza Masosera, Ebembe, Masosera. Masosera ikaendelea hadi mguu. Mguu ukavimba, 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 ukatoa poa mkibembe. Na tangu siku ya pili hadi siku ya Jumapili mtu akatuacha. Kijiji kama vile kijiji, uongozi wa kijiji hautaenda mbalimbali na hotuba ya familia. Hapana, tusije tukalaumiana. Wanasemaka ya kwamba Bwana alitupatia na Bwana akafanya nini? Alitoa. Turizike na hayo maandiko. Lakini kwa kumalizia, nataka niambie Wabondo Wabembe, tuendane, tupendane, tafadhali tupendane. Hakuna mtu ambaye hakuzaliwa mwenye hana familia, na kila mtu anajiweza, kila familia inajiweza. Tuipange bangene, tuondane, ni wechi hapana yobula bemi wechi ni wechirondo nazari mbabembe mungu bangene bwino mungu mumwelewe bangene bwino. Na kuna taarifa kutoka shirika la DRC ni kwamba kesho kuna mgao kwa bishike wa wasiojiweza, kuna mgao wa kuni pamoja hapa, ili angalau maji ambayo ilitayarishwa kwa niaba yenu sote kwa jumla tuitumie.
Usirekodi hivyo.
Bibi wetu
Ah, kwa giza huko ndani.
shirika au jumuiya,
Shirika jumuiya.
Ndio, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu tena. Hii ni hotuba fupi ya marehemu kwa upande wa kanisa. Marehemu kipindi alipobatizwa alichagua kuweza kuitwa Sesia. Ndio maana katika hotuba ya familia tulikwenda kusikia kwamba ilikuwa inaitwa Mmeo Sesia Sikabwe. Ile Sesia ilikuwa ni jina lake la ubatizo. Marehemu alibatizwa pa Diakonia Tobangwa, paroase ya Minembwe, dioseze ya Uvira, mnamo tariki 24 ya mwezi wa 12 mwaka 1982. Pia mama huyu katika kanisa huko DRC alikuwa mrejo na pia alikuwa mchunga hazina wa mfuko wa kina mama. Na pia katika jumuiya yetu hii ya Yesu Njia, Ukweli na Uzima DK3 tulimpokea, ilikuwa tariki 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2006. Na mama huyu mwisho wake wa kufika katika jumuiya yetu kuja kusali ilikuwa ni siku ya posho tarehe 20 za mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo kabisa neno lake la mwisho alikuwa akitusihi sisi viongozi tuweze kuwa kila mara tunakuja kumwangalia na kusali pamoja naye. Ila Pia tunashukuru hasa pale ambapo kabla ya kuweza kuaga dunia aliweza kuomba pia kanisa iweze kuja kusali naye. Tuliweza kusali naye na tukazungumza naye. Hivyo sisi kama vile jumuiya tunapopoteza wazee kama hawa, hasa sisi viongozi vijana, tunakuwa tunaanza tuseme kuvunjika nguvu, maana hawa labda ndio wangetufundisha maisha ya baadaye ya kanisa. Na pia kupitia haya ningeliomba kwa heshima ambayo tulikuwa tukimpatia mama huyu katika jumuiya, tuweze kusimama hata kwa sekunde 5, tuweze kumpatia heshima yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa nafasi.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa. Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi ya rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu.
Nenda kushika huko. Na shoot wapi? Unashika. Poa.
Somo la pili. Wakati wa mwisho uovu utazidi duniani. Ni somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 5.
Ujue vema kwamba siku za mwisho nyakati zilizo ngumu zitakuja. Maana watu watakuwa wenye kutafuta mafaa yao wenyewe, wenye kutumaini fedha, wenye kujivuna na kufanya kiburi, wenye kufuru, wenye kuwaasi wazazi, wenye kukosa shukrani na ibada.
Mbali niangalie mwamvuli.
Watu watakuwa bila mapendano, bila masikilizano, watakuwa wenye kuwasingizia watu, watakuwa bila kushika ukadirifu, bila upole, bila kupenda yaliyo mema.
Hautashuti.
Watakuwa watoaji, wenye kutenda kwa haraka bila kufikiri, wenye kuvurugwa kichwa kwa kiburi, wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye kuonyesha sura ya ibada wakikataa nguvu yake. Ujiepushe na watu wa namna hiyo.
Ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Mfano wa talanta unafundisha kwamba lazima tukeshe, yaani tujiweke katika hali ya neema kila wakati, kwa sababu hatujui Yesu atarudi lini kwa hukumu ya mwisho. Ni Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi aya ya 30. Tusimame wote.
Nipatie yangu kanyesha mwavuli. Sogea stendi hapo. Nakuletea wewe, sogea stendi huko. Ile kule.
Hii ya kwako.
Achia mwavuli. Ni kipesi baba. Mfukoni ile kubwa pitisha huko.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Alafu ndani mna giza mule.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Mbali hapo.
Tena hapa nimeweka mwangu, unaona?
ufalme wa mbinguni utafanana na mtu atakaye kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa umoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri.
Mkono wa zoom. Sogeza mwanzo.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba,
Nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko takuwepo kilio na kusaga meno. Tushangilie neno la Bwana.
Unaona mambo mengi hawa.
Mungu ni mwema kwa kuweza kutoa kwanza shukrani kwa nyinyi wote ambao mmefika kwa ajili ya kuweza kusindikiza huyu mama tunapoazimisha ibada hii ya mazishi takatifu kwa ajili yake. Lakini pamoja na hiyo, tumesikia masomo.
Sijui nirekodi. Mimi naishia hapo hivyo papa.
Katika somo letu la kwanza sikia kwamba mtu analinganishwa kama na jani ama kama na majani. Inawezekana maisha ya lijani hauwezi ukajue wewe, na inapita haraka. Unaweza kaione leo, lakini baada ya siku chache unaona linaanguka, linanyauka na mwisho wake linaoza. Ni vile vile kama na maua. Haya yote mawili yanapita, yanapita. Na mwisho Nabii sana tuambia ya kwamba hakuna kitu hapa duniani kitaendelea kudumu milele, isipokuwa neno lake ndio litadumu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Ina maana maagizo yote tumeyapewa kupitia manabii, kupitia mitume wa Injili na hawa wengine tunaowaona makanisa mbalimbali,
Unafanya Oni hapo.
ndiyo neno la Mungu, na hilo neno haliwezi kupita bure mpaka litimie. Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake, lakini tena alisema we binadamu na kufa utakufa. Na ndio maana tuko hapa, hatuko kwenye harusi, hatuko kwenye sherehe eti mtoto anataka alipata diploma ama kuna sherehe fulani. Hii ni sherehe ya huzuni ambayo iko tofauti na siku huyu mama Cecilia Sikabwe alipoolewa. Watu walikuwa kweli wa kutosha, labda umati huu uko mkubwa kuliko ule wa siku ya harusi yake. Leo sasa ni siku ya huzuni. Kwa hiyo basi, katika maisha yetu tujue ya kwamba tunapomwona mbele yetu hivi, kila mmoja naye kengele itapigwa kwa ajili yake. Yeye si wa kwanza, alifuata wengine na sisi tutamfuata. Lakini mwisho wetu utakuweje? Dunia ya leo inagubikwa na shida na matatizo, mazulumu mengi, na ambayo inaweza kuwa ndio chanzo cha sisi tusipate ufalme wa mbinguni ambao tuliahidiwa. Na Yesu ameyaona hayo tangu mwanzo, ameagua hayo, na anasema kuna wakati wa matatizo na madhulumu utafika. Na Paulo, kadri tulivyosoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, ametuambia ya kwamba wakati wa madhulumu utafika na dalili zitaonekana, na ndizo tunazoziishi. Tunaambiliwa watu watakuwa wapenda fedha, watu watakuwa wakaidi, watu watakuwa wakatili, watu hawatapendana, watu watakuwa na uchoyo wa hali ya juu, Watoto watadharau wazazi, wazazi labda watatoa watoto wao kafara, mambo kaza wa kaza. Mtume Paulo anatuambia haya yatajitokeza, na hizo ni dalili za kuelekea nyakati za mwisho, ambao hakuna binadamu awe mzushi wa aina gani anaweza kakwambie tarehe. Tunasema wakati umekaribia, lakini mwenyewe atakwambia siku na tarehe na mwaka, huyu atakuwa muongo. Ndio wanabii wa uongo ambao wanasemeka. Kwa hiyo basi, cha msingi tuangalie dalili, na hizo dalili kama zinajitokeza katika jamii yetu, karibu yetu, ndani mwetu, tujue ya kwamba hapo nyakati za mwisho zinaenda zinakaribia, na hiyo ni alama tosha ya wewe uanze kujipangapanga namna gani. Ndio maana somo la Injili linatuambia ya kwamba kuna mtu aliyesafiri na ilimbidi agabizi pesa zake, talanta zake kwa watumishi. Alikuwa na talanta 8, moja akapewa 5, mwingine akapewa 2 na mwingine 1. Na katika hawa tumesikia kwamba yule aliyepewa 5 alienda kuzalisha zingine 5. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na aliyepewa 2 akazalisha naye pia ngapi? 2. Na wamoja alizalisha ngapi? Huyu hakuzalisha chochote kile. Na ule bwana wao yeye alijua, wanasema kila mmoja kupewa kwa bure kumpatia hivi. Alijua huyo nitampa na anaweza akazalishe. Kila mtu na akili yake. Huyu anaweza kupewa hizi, huyu anaweza kupewa kiwango hiki, kama gisi tulivyo leo hapa. Kama wengine wana ndugu sijui nchi ya tatu, kuna wenyewe unaweza akapewe leo $1000, leo bazimu njoo atapata, si vile? Na wengine asema basi hapa anapata mtaji, anaweza akafanya kitu cha ziada. Na huyu bwana aliangalia watu wake, akaona na akatambua ya kwamba huyu anastahili apewe 1 na huyu 5 na huyu.
Ndo vyake. Kwa mwehe.
Hizo pesa ni kama na fadhila na karama tulizozipewa na Mungu. Mungu hafiki hapa atakupatia hela hivi bila kuzitafuta. Hapana, alikupatia. Kila mmoja ameumbwa ana karama, ana vipaji vyake. Kuna mwenye alipewa nguvu, hiyo ni karama, hiyo ni kipaji? Hapana, kipaji ni kile chema ambacho Mungu alikupatia, na hicho ndio atakuja kutudai.
Reglage.
Lakini shida ni kwamba tunapopewa na Mungu tunakamata zile karama tulizopewa na Mungu kuwa mali yetu binafsi. Kama alikupatia nguvu uzalishe, na nguvu zako zisaidie wengine, sio nguvu za kwenda unapiga piga wengine sababu wewe una nguvu, kama hii tunavyoishi siku za leo. Dola ambayo ina nguvu inasema mimi nitaenda na gonga gonga tu, niko na nguvu nitapiga judo, niko judoka, nitakuwa napiga piga hivi. Mwenye alipewa uwezo wa kutambua hii ni dawa inaweza ikaponye, anageuza ile dawa badala ya kuponya na kuwa dawa ya kuumiza. Sio hivyo. Kwa hiyo karama ambazo Mungu alitupatia anapenda zisaidie watu wake, zikusaidie wewe, familia yako, isaidie na watu wengine, sio za kwenda kuzuru watu wengine.
Mimi ni kipindi video. Mimi nakata hivi. Sina gisi ningeuza kamera.
Kwa hiyo basi tumeshaona alama ya kwamba nyakati za mwisho.
Na wateule wako ni ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu.
Tosengiyo, tosengiyo, tata e, timalo sambo lwa bana bayo.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Cecilia Aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Bwana, tunakuomba.
Tosengi yo, tosengi yo, tata e, ndima losambo lwa bana bayo.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Bwana, tunakuomba.
Tosengi yo, tosengi yo, tata e, ndima losambo lwa bana bayo.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Bwana, tunakuomba.
Tosengi yo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Matoleo.
Kwa ushaji na tunda la heri ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sogea, sogea, sogea nyuma. Kule. Stanley Bakabu.
Tunaenda kama ile siku.
Ah.
Natangulia
Vipi? Kwema? Poa poa. Babu. Tengena. Babu. Vipi?
Mimi lanu mzazi wote mwana wa ndume.
Sorry bro, sorry.
Useme. Kisha choka. Sana babu. Bof. Vipi? Safi bof. Sawa sawa bof.
Mkubwa.
Mambo vipi?
Safi kema.
Kidogo nigonge.
Siwezi kugonga mtu mzima.
Ningeita trafiki wa kushika.
Angalia kile kuchukua picha kile. Kwanza sasa sisi wote.
Nyanyema ibute.
Nilikuwa piga gym na nasikia mwili unauma.
Mungu kamilishe ndani mwako, kamilishe katika ubatizo wako. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, ulikuwa uvumbi, lakini Bwana kwa siku ya mwisho.
Leke ile familia. Katakoreka. Bawa wa imbula yato. Ele familia. Bantu ayolo nyuma. Ah, to anje wa.
Aje mjomba? Upo mjomba, wani wapi? Sijamuona leo. Sorry, nisogee nyuma kidogo. Sasa samahani, nyuma kidogo. Sawa basi. Nini babu? Bwana nchokoza babu. 201.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele. Haleluya, tuonane,